Watu watatu wamefariki katika kaunti ya Turkana kutokana na mafuriko, huku mifugo zaidi ya 1300 ikisombwa na maji katika kaunti hiyo. Watu wengine 71 kutoka familia 17 katika kijiji cha Chania Githiru huko Nyeri mjini wamekita kambi katika shule ya msingi katika sehemu hiyo baada ya mto Chania kuvunja kingo zake. Haya yanajiri huku wakazi wa Uthiru katika kaunti ya Kiambu wakihofia kusombwa kwa makazi yao baada ya ukuta wa kanisa moja kuporomoka leo asubuhi.
Beba vitu zetu zote. Sasa hivi vile mnatuona hivi, kenye tuko nacho ni yenye Red Cross imetuletea peke yake.
Katika kaunti ya Nyeri, shule ya msingi ya Githiru eneo bunge la Nyeri mjini ndiyo makao mapya ya watu 71 kutoka familia 17 zilizohamishiwa hapa baada ya makao yao kuloa maji kufuatia kufurika kwa mto Chania.
Hawa wakongwe tumewafisha kwa nyumba zingine, tumewazamisha, tumewapeleka kwa nyumba zingine. Sasa tuko na shida sababu hata hao mama hawezi kaa hapa mpaka jioni, atika amekalia kiti ama amekaa pale kwa mattress, atagojeka tu.
Maji yakakuja mpaka kwa manyumba, choo zetu zikajaa maji. Tuliamua kuja tu huku kukaa juu hatuwezi kaa huko, tugoje kubebwa na maji.
Haya yakijiri, wakazi wa eneo la Uthiru kaunti ya Kiambu wanaishi kwa hofu ya kuporomoka kwa ardhi baada ya kuta za kanisa moja eneo hili kuporomoka mapema hii leo.
Hatari iko kubwa sana kwa sababu hii ni mto, ukweli hii ni mto sasa inapita chini ya majumba ya watu. Na hii ukiangalia hii landslide inaenda kama inapanda juu. Ukiangalia mpaka huko kwa barabara already imeanza kukatika.
Na bado kuna mashule ziko hapo juu. Kwa hivyo hata kama ni watu wangekuwa huko, tungekuta watoto wengine wako huku wameteremshwa na hizi maji.
Shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Kati linasema kwamba watu 2367 wameathirika na mafuriko na maporomoko kutoka kaunti 8 huku kambi 14 zikitengezwa kwa ajili yao.
They need non-food items, and by non-food items what I mean is the blankets, the mattresses, the soap, for example. There's also dignity kits, especially for reproductive age girls and women, that is pads.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.